Jamani, tunakoelekea naona kabisa inaelekea kuwa vita kuu ya tatu ya dunia, kwa sababu Mrusi na yeye ameonyesha makucha yake baada ya Marekani kumpiga Yemen, yani kuungana kwa Marekani na Mwingereza kwenda kumshambulia Yemen, yani wale Wahuthi ambao wapo huko Yemen. Baada tu ya hilo shambulio, Mrusi ameona asikae kimya, ameitisha kikao cha dharura cha Baraza la Usalama la UN ili kuzungumzia mashambulizi ya Marekani dhidi ya Yemen. Unaambiwa Urusi imesema kwamba imeitisha kikao cha dharura, lengo kubwa ni kwamba azungumze hiyo inaendelea. Inaambiwa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa ni wiki hii ambao ni leo ni Jumamosi, basi ni jana ambayo ilikuwa ni Ijumaa, ili kuzungumzia mashambulizi ya kijeshi kwa Yemen kutoka kwa Marekani na Mwingereza, kitu ambacho huyu jamaa Putin ameona huu ni ushenzi na hawezi kukubaliana nao. Marekani na Uingereza wameanzisha mashambulizi ya anga na baharini dhidi ya malengo ya Houthi nchini Yemen. Umeona yakiwa na majibu unaambiwa yakiwa na majibu kwa mashambulizi dhidi ya meli kwenye bahari ya Sham, hatua inayoonekana kama vile kuenea kikanda kwa vita ya Israel na Gaza. Yani vita iliendelea huko Gaza na Israel sasa inaonekana sasa inaendelea kusambaa upande wote. Ikukumbusha tu kwamba Gaza anapigana na Muisraeli, yani na Myahudi. Wakati huo huo wa Lebanon wanapigana na Myahudi na Syria wanapigana na Myahudi. Sasa umeona hii shughuli inavyoendelea. Bado bila kumsahau kuna yule jamaa ambaye yuko mbali kabisa naye pembeni kabisa, Muirani anapigana na Myahudi kupitia haya mataifa ambayo ni Yemen, Lebanon pamoja na Syria. Ninaposema hivyo namaanisha kwamba kwa sababu hizo nchi ambazo nimezitaja hapo, kuna kikundi ambacho Irani wanao watu wao katika hizo nchi ambacho kinajulikana kwa jina la Hezbollah. Kwa ndio maana nasema hivi wanaendelea kupigana moja kwa moja. Kwa mwisho wa siku hii vita ambayo anapigana Marekani na Mwingereza kumshambulia Yemen moja kwa moja ni mapigo kwamba anapigana na Irani moja kwa moja. Sasa msemaji wa kundi la Kihouthi amesema kwamba mashambulizi ya Marekani na Uingereza hayana uhalali na kwamba kundi hilo linaloungwa mkono na Irani litaendelea kuishambulia meli zinazoelekea Israeli. Umeona shughuli hiyo? Na ndio maana nikasema hii vita ni ngumu sana. Meli yoyote inayoelekea Israeli inapigwa, na meli yoyote ili ifike Israeli kupitia bahari ya Shamu au bahari Nyekundu lazima ipite huku Yemen. Kwa inayopita yoyote kwenda huko lazima ipigwe. Kwa nini iende huko? Kwa mwisho wa siku ni kama vile kumtesa Myahudi aweze kukubali kwamba bwana, kinachoendelea Gaza mimi nimeshamaliza, naomba tu tuachie wenyewe waendelee na shughuli zao. Wakati huo huo kamandi ya Marekani unaambiwa kamandi ya Marekani imesema Alhamisi jioni kwamba mashambulizi hayo yalilenga zaidi ya malengo 60 kwenye maeneo 16 katika eneo linalodhibitiwa na Houthi ya ndani ya Yemen. Mashambulizi hayo yanasemekana pia kushirikisha Australia, Canada, Netherlands na Bahrain. Umeelewa vizuri hapo? Bahrain na wenyewe hawataki. Yaani kwamba kinachoendelea katika kupeleka meli zinazopita kuelekea huko Israel zinazopitia huu ukanda wa Yemen lazima zichapwe kichapo kitakatifu, na hawana namna yoyote zaidi ya kupeleka vitu kupitia huu ukanda katika nchi ya Yemen. Sasa Netherlands, Australia, Bahrain pamoja na Canada. Kwa hiyo hao jamaa wamegoma kile kinachoendelea juu ya hao jamaa wa Marekani pamoja na Mwingereza. Sasa Mrusi kwa hiki anachokifanya, mimi na uhakika hata kuwa peke yake, kwa sababu kuna mataifa mengine ambayo yapo karibu na Mrusi sana. Namaanisha kuna Mchina, kuna John Kim Un, ambaye naye yupo karibu sana na Mrusi. Kwa hiyo hii vita tusishabikie tu kama inavyoshabikiwa, ila inakuelekea ni sehemu ambayo ni mbaya sana, kwa sababu mwisho wa siku kila taifa linaweza kumchapa mtu yeyote ambaye nahisi na mudu, kama ambavyo ilivyo sasa hivi. Ilianza Israeli kumtandika mtu wa Gaza, lakini baadaye na wenyewe watu wa Lebanon pamoja na Syria wakaanza kumtandika Muisraeli, yani huyu Myahudi aka wa Zayuni, wakaanza kuchapwa. Baadaye sasa na yeye akaanza kushambuliwa na mambo mengi yao ya watu hao wanaomshambulia kama nchi tatu ghafla. Mwisho wa siku naye Marekani anaamua kuja kumpiga hawa Wahuthi ambao wapo huko.
Yemen pamoja na Mwingereza wameungana ili wamtandike wapige wa Yemen, kitu ambacho ni uonevu kabisa na hawapo hata kwenye hiyo mipaka. Kwa nini wanawapiga? Yaani hawana sababu za msingi zozote zile, na ndio maana Putin ameitisha kikao cha dharura kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea, kwa sababu kule hawahusiki Marekani, sio kwao. Kwa nini wawapige wale Marekani? Kitu ambacho sio rahisi. Marekani na mipaka yake kwingine kabisa, lakini inaenda kumpiga mtu kwingine mbali kabisa. Bora hata mataifa yale ya Afrika yaliyopakana na kule, at least wangeanza kupigana nao kwamba wanawaonea, lakini mwisho wa siku anaingia mtu mbali kabisa, ni mbali. Sasa na kwamba ni hapa sijui itokee kama vile ni yupi, yani Zimbabwe inaenda kumpiga labda sijui Msomalia kule, yani kitu ambacho ni kigumu sana. Yani ni uonevu wa hali ya juu, na ndio maana Putin, mtetezi wa dunia, ameona huu ushenzi unaoendelea na hawa jamaa wawili hawa haupaswi kutazamwa kwa jicho la kawaida, kwa sababu ukiwaangalia tu watafanya mambo mengine mabaya zaidi. Nina uhakika ingekuwa ni mataifa mengine ambayo ni madogodogo, tayari angeshaanza kushambuliwa na kuanza kupigwa kwa kumshambulia Yemen. Na ndio maana pia hata wa Yemen au Wahouthi ambao wamegoma kabisa kuhusiana na hiyo swala kwamba sisi hatukubaliani nalo na ni uonevu wa kiwango cha lami. Kiwango cha rami kabisa ambacho ni kizito, mtazamaji. Na ndio maana nikasemaga hapo mwanzo kwamba hii vita tusiichukulie poa, kwa sababu mwisho wa siku itakuwa ni vita ambayo haina mipaka. Kila mtu anapiga popote anapotaka kupiga, kitu ambacho kitagharimu maisha ya watu wengi sana sana. Alafu wanaochukiana wenyewe wamekaa kimya, wamerelax, wanakula juisi huko, wanakula kuku vizuri kabisa bila kupigwa. Kwa sababu ukiangalia Marekani na Uingereza wako mbali kabisa na Yemen. Alafu unafikiri mataifa au taifa la Marekani pamoja na Yemen watu wake wataangamia kwa chochote? Watakaoumia ni wale ambao wapo huko katika nchi ya Yemen, kwa sababu kama ni mashambulizi hao ndio watakaoyapata. Wao Yemen hawana sehemu yoyote ya kumpiga Marekani. Sijajua wanawezaje, kwa sababu sidhani kama ana mitambo na mikombora ya kupitisha hapo Yemen ikaruka mpaka moja kwa moja Marekani au Uingereza ikaenda kutandika, kitu ambacho sijui kama inawezekana, lakini sijui, nachoona kabisa ni kwamba watakaoumia sana ni watu waliopo katika nchi ya Yemen na watu wake, raia wake, miundombinu itaharibiwa sana. Lakini sasa kwa sababu ya mtetezi wa dunia Vladimir Putin ambaye ameinuka na kuitetea Yemen kwa kifupi na kuwatetea watu au mataifa yaliyoko huko Mashariki ya Kati, ameinuka na kuanza kusema kile ambacho sio sahihi juu ya wanachokifanya Marekani pamoja na Uingereza. Hapo hatujamsikia tu Mfaransa pamoja na Mtaliano. Ni kama vile kaka Kimi anavuta waya, anaangalia nini kinaendelea au kitu gani kitatokea baada ya hawa Marekani na Uingereza kwenda huko kushambulia, kwa sababu wale waliopo kule Yemen wanazuia kitu chochote kinachoenda au meli yoyote inayoenda Israeli, hawataki iende. Kwa hiyo kama ni ya Marekani wanaichapa, kama ni ya Uingereza wanaichapa, kwa sababu hao ndo wapo karibu na Wayahudi au Wazayuni ndo wapo karibu nao. Kwa mtazamaji, unaweza ukatuambia kwenye comment hapo maoni yako nini juu ya hiki ambacho amekiamua kukifanya Vladimir Putin, mtetezi wa dunia. Tuambie kwenye comment. Asante, bye bye.